Kipchumba Murkomen na the Inspector General of Police Kenya. This information is very, very important, very vital as political activities are moving or rising the political temperatures in the country. Kipchumba Murkomen, unamjua Mohamed Ali yule wa 2007? Unajua jenye ilifanyika, you are aware. Nimeona kuwa nikuambie this early. You be very, very, very careful how you are handling political rallies with this mambo ya tear gases, live bullets na kuzuia wananchi kuingia kwa mikutano ya kisiasa. Inspector General of Police, you have children. Uko na watoto, you have your wife. Be very careful. This position inakuanga na laana sana. Hiyo ya nini, Inspector General of Police na we Murkomen, hiyo ya security. So tempting. Na hiyo ni docket yenye mnapewa instructions right from the commander in chief. I know. But it's a risky position in the rest of your life. Mikutano yenye imepangwa na the United Opposition na huyu kijana wetu SG ODM Bwana Edwin Sifuna, muheshimu hiyo mikutano, muheshimu mikutano ya United Opposition. Msikuwe na hii mazoea ya kurusharusha matear gas ofyo ofyo. Kumbuka tuko na scar. When baba Raila Odinga alikuwa hai, kuna vijana wengi sana walikufa kutokana na maandamano. Don't trigger this ilete William Ruto shida. Msirushe matear gas, vijana wakasirike, waanze kudeal na polisi. Sababu hii kitu nimeiona Kenya, kuna mazoea ya furugu zikitokea kidogo hivi, polisi wanaingia kwa shida. Allow the political class wafanye their politics, wafanye their competition with the current president Ruto. Lakini hii mambo ya intimidation, blackmail and threats to the opposition leaders who also have followers, who have following in the country, hiyo ni kujumuisha mambo ya kidemokrasia kwa katiba yetu ya Kenya. Imagine in East and Central Africa, demokrasia ya Kenya iko advanced. Tuko na katiba ambayo imetupatia nafasi na huyo ujasiri ya kuongea, ya kuassemble, ya kudiscuss, giving different political opinions. If Ruto is a leader, let him allow his competitors waongee maneno zao za kisiasa. Acha niwaambie kitu hapa. Msionange Matiang'i, muonange Kalonzo, muonange Gachagua, muonange Martha Karua, Justin Muturi, Wamalwa, George Natembeya. Muwaone tu ni opposition tu. Hapana, those people. Watu wakitokeza kuja kuwasikiza, it means they follow those people. It's about the people of Kenya. Even me, I can call for a political meeting as a person, as a citizen. Ninafaa kutumiwa police alinde mkutano yenye nafanya. The 2010 constitution gives it to the people that any citizen akiamua kuassemble somewhere, ni kazi ya police aende pale mahali ameenda kuassemble aweke usalama, si kwenda kuua watu, si kurusha matear gas. Kile kitendo kilifanyika pale Kitengela, ile ni kitu imeanza kuraise the political pressure from the people of Kenya. The anger is rising. The anger is rising. Isikuwe raia wamerudi kwa polisi kuprotect viongozi wao. Hiyo isiende hiyo direction. Hii tabia ya kuweka ma road blocks ofyo ofyo, more especially nimesikia mnataka kuweka road blocks kwenda Kakamega, mahali Mheshimiwa Edwin Sifuna ataenda kuwa na mkutano kubwa sana kule, sababu ni kuzuia wenye wako mamlakani wasione hizo crowd zikifanyika waende kuaibika. Na kuambia hivi, we askari, Nakwambia wewe Inspector General of Police, nakwambia wewe Kipchumba Murkomen, because mimi na Wakenya wengine tunalipa ushuru, ndio askari walipwe pesa, ndio wewe waziri ulipwe pesa, ndio Inspector General alipwe pesa. Msitufanyie hiyo madharau. Tukiamua kuassemble kama Wakenya, mwanze kuturusha matear gas na sisi ndio tunalipa nyinyi kama mishahara. So tafadhali, wenye mmepanga mambo ya roadblocks kwenda Kakamega ama kwenda kuzuia Sifuna, msijaribu kufanya hiyo, sababu hatuendi kuruhusu hii mambo ya kukandamiza wananchi wenye wako na their different political opinion, mkuja hapo kuwanyanyasa ama kuwaumiza, hatutakubali hiyo. So we kama ni kiongozi na ukweli, wewe Ruto, nilikuwa najua unalia, ulikuwa deputy president wakati mambo ilikuwa venye ilikuwa imeenda. Wewe ukasema utakuja na upya a disciplined force, you uruhusu your political competitors exercise their rights, ulinde katiba. Aja nione hii venye umeanza kuando hapa, nimeanza kusoma you are a coward. So protect your colleagues, your competitors, political competitors. Ukienda hiyo direction, Kenyans will take responsibility ya hii maneno. Kenyans will take charge of these activities to protect their leaders. Don't allow it to take that direction. Na nimekuambia kama Enruche, subiri the next episode. William Ruto, if I were you, ninge accept, unge relax, ungepoa kuliko this pretense of running here and there, unakimbia hapa na pale kucover what you have lost. Kenyans, share this as I'm talking to Ruto, ndio watu wake waweze kupata kuelewa. If you are a Ruto supporter or someone who sings two term, you lack some political reality. And I want to tell you this political reality because Ruto is only trying to cover what he can't manage. Hata yeye namwambia this one imeenda. How did you manage, Ruto? Leave Sifuna. Survive with these numbers, with this outcome. Powerful returns. And I told you earlier, Sifuna mwenyewe atakuchanganya. You know, Sifuna ameleta confusion ODM completely. Hamwezi tibu mambo iko kwa ODM sahi. Hata Gladys wanalia, wanafaa kufanya mazungumzo na Sifuna. You didn't see Sifuna this strong, but I saw Sifuna being strong earlier. Number two, Kindiki na hao wenye walipaki ODM au wa handshake, unawaelewa? Kuna mfurutano na hiyo mfurutano itaishi for long. Utapata wakati gani utaenda kuconvince watu kwa ground? Hiyo mfurutano ya deputy president position, niache hiyo kando kwanza, hiyo ikae kando. Rigathi Gachagua and his caravan ya DCP, unaona ile mammoth crowds ina attract Kenya hii. Hii ya Matiang'i yenye inafanyika Monday, kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday. Sisemi kitu. It will change the political atmosphere, the political surroundings everywhere in the country. Watch it starting Monday, Tuesday and Wednesday. Nimewaambia mapema. Nikiongea ya Matiang'i niachie hapo kidogo, niende kwa George Natembeya. Sasa George Natembeya force included with the Sifuna force, Eugene Wamalwa force, Caleb Amisi force, Boni Khalwale force. Eti Musalia Mudavadi na Wetangula ndio unawategemea wakuletee kura za Western Kenya. Boss, boss. Hata kama hakuna mtu wa kukuambia ukweli, take my say so serious. Take my research serious. Stop wasting your resources. Stop wasting your time. Hii kiti ya urais imeenda. When these men will come together, wapatie Matiang'i the mantle, waseme Matiang'i meet Ruto, game itakuwa imeisha kabla hata uchaguzi anze.
I swear God one hivi itakuwa imeisha. Ruto, I told you from the beginning, when you lost Mount Kenya, you killed your two-term presidency. Hii ni kitu iko decided. Unaona Gachagua si kama Raila. Wakiamua wameamua. You know Matiang'i better. I should not even explain you here. Matiang'i akiamua ameamua. He left work akakuja hapa kukomboa taifa. These are decided people. Hakuna mambo ya pesa ama negotiation ama nini. Angalia George Natembeya, commando. Is decided. You know Martha Karua mjaikaa kwa meza moja mkaelewana. These are decided people. Kalonzo Musyoka, mara ngapi mmetafuta jinsi ya kupata Kalonzo Musyoka mmeshindwa? Is not a watermelon. Is a leader, a decided leader. Hawa watu wote ni wagumu. Hakuna siku mtazungumza mpate.